Visa vya ghasia zinazoshuhudiwa katika baadhi ya shule za mabweni nchini, huku wakiwataka wanafunzi kudumisha nidhamu na uwajibikaji. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa shule ya wasichana ya St Monica Chakol katika eneo bunge la Teso Kusini, katibu katika idara ya biashara ndogo na za kati Susan Mang'eni alieleza masikitiko yake kuhusu visa vya ghasia shuleni, akitaja tukio la Utumishi Girls kuwa la kusikitisha na lisilofaa kuigwa. Kauli yake iliungwa mkono na mkurugenzi wa elimu ya Junior Daktari Duale Hassan Abdullahi, ambaye aliwataka wanafunzi kuzingatia maadili na kuwa raia wema.
We had experienced incident of indiscipline in our schools, not on a large scale, but to a certain extent. So please ensure high integrity, respect, patriotism, and good citizenship.
We have managed to handle the situation. Out of the 178 secondary schools that has been mentioned by the County Director of Education, only about 20 schools have had issues, and most of them, the schools were closed. Most of them have reopened. The students are back in school, and the others are, we are also working on a return back to school formula, and we are sure by next week, especially after half term, all the schools will be up and running and active as required.